Siku ya tatu ya ziara ya Rais William Ruto ukanda wa Pwani ilianza kanisa la ACK Gabiwa alikohudhuria ibada ya Jumapili na kutumia nafasi hiyo kuwarai Wakenya kuungana pamoja ili kupeleka mbele taifa la Kenya.
Mambo yametokea sio maneno mabaya zaidi, kwa sababu yametupatia nafasi ya kutengeneza Kenya mpya, na ndio nimesema ile serikali nimeunda sasa ni serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Wakenya wote tuungane katika majira haya ya kuunganisha taifa letu, kuleta Wakenya pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kupanga maendeleo ya taifa letu pamoja na kushirikiana kama Wakenya katika yale yote ambayo tungetaka taifa letu tuyatimize, ndio tuweze kuwa na Kenya bora.
Baadaye, Rais Ruto alihutubia mkutano wa hadhara ambapo alizidi kupigia debe hatua yake ya kuwajumulisha baadhi ya viongozi wa upinzani katika baraza lake la mawaziri, akisema maandamano yaliyofanywa na vijana nchini yametoa nafasi bora kwa Wakenya kuwa na mwamko mpya wa uongozi.
Sababu mimi nimesema naunda serikali ama baraza la mawaziri yenye italeta jamii zote za Kenya pamoja, italeta sehemu zote za Kenya pamoja, itatuweka sote pamoja, ndio tuweze kukabiliana kwa pamoja na changamoto za taifa letu la Kenya. Tupange maendeleo pamoja, tulipe madeni pamoja, tutafute ushuru pamoja na tupangane tukiwa pamoja, ndio Kenya iweze kusonga mbele.
Rais aidha amewataka viongozi wanaopinga kubuniwa kwa serikali ya mseto na kutoa nafasi kwa mazungumzo ili taifa lisonge mbele bila mivutano ya kisiasa.
Sisi kama viongozi, kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako. That is what we must do as leaders. Ama namna gani jameni?
Wakati huo huo, Rais Ruto amewaahidi wakazi wa Taita Taveta kuwa hivi karibuni serikali yake itafungua kiwanda katika eneo hilo, kiwanda ambacho kitatoa nafasi za ajira kwa mamia ya vijana kutoka kaunti hiyo.
Next month mimi nitakuja kusimama hapa. Tumetafuta mwekezaji ataweka shilingi bilioni 10 katika factory ya mambo ya iron ore hapa Taita Taveta County. Nyinyi mnanielewa? Na tumekubaliana na huyu mwekezaji vijana 2,000 watapata kazi pale, permanent jobs, ambao watakuwa wanaendesha kazi hiyo.
Viongozi kutoka kaunti hiyo ya Taita Taveta wakiongozwa na Gavana Mwadime wametangaza kumuunga mkono rais katika juhudi zake za kuunganisha Wakenya na kumrai kutowasahau anapoendeleza miradi ya maendeleo katika maeneo mengine humu nchini.
Hata unapopanga serikali, tunataka kukuambia Rais, tunakuunga mkono 100% katika zile mpangilio ambazo unafanya kuhakikisha ya kwamba umeweka Kenya pamoja.
Ziara hiyo ya siku 3 eneo la Pwani imekamilika. Mary Kyalo, Undugu TV.